Takriban wiki moja, wenyeji wamesema hawapati usingizi kutokana na uvamizi wa wanyamapori. Mizoga ya mifugo ingali katika mazizi.
Raundi ya kwanza kuna mtu ng'ombe zake ziliuliwa akapelekwa mpaka Voi na anajilipia fare mwenyewe mpaka Voi. Akaenda akaandikisha na mpaka wa leo hajalipwa. Hii ni raundi ya pili tena, hizi simba zimerudi tena zimeanza kuua. Nimeuliwa mbuzi 13.
Wenyeji wamedai idadi ya wanyamapori kama simba na fisi kutoka mbuga la Tsavo ni kubwa, ikiwa idadi ya mifugo wao wanaouawa kwa siku moja ni ya kuzingatiwa.
Kijiji chetu tumeenda hasara. Kwa hicho kijiji kimoja ukisikia mifugo karibu 40 wameuawa, mbuzi na ng'ombe, tafadhali tutaenda wapi watu wa kijiji? Tule nini? Tusomeshe watoto na nini? Watoto wetu wataenda shule aje?
Kwa wenyeji hapa, mifugo ni tegemeo la pekee la kujikimu kimaisha kutokana na kiangazi cha muda mrefu.
Cha kwanza kabisa hapa tuko na umaskini wa hali ya juu, ambapo kwamba sisi tunategemea wanyama hao kwa kuweza kutukimu kimaisha.
Wamedai kuwa wamepiga ripoti mara kwa mara kwa shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini KWS, ila kilio chao kinaonekana kuangukia sikio la kufa.
Kwa hivyo hakuna fidio anatulipa, hakuna malipo analeta, hata tunapata hasara sisi wenyewe ndo tunawafuata mpaka huko, lakini hakuna kitu anatusaidia nayo.
Hawa simba wanawachiliwa, wanakuja kwetu, wanakuja kututatiza, wanatumalizia mfugo. Je, tutafanya nini?
Wamewataka viongozi waliochaguliwa kuwasaidia kupata fidia ya mifugo wao pamoja na kuzuia wao kupata hasara zaidi.
Seneta Mwaruma, mahali ulipo, harakisha na ufanye bidii tusiendelee kuumia, kwa sababu hatujui leo jioni ni wapi tena kutaliwa na wanyama.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.